Nimeona niwaambie ukweli kuhusu watu wa kuwa makini nao. Muwe makini na watu wanaojiita Wakristo. Muwe makini na watu wanaojiita mitume. Muwe makini na watu wanaojiita wainjilisti. Muwe makini na watu wanaosema ni watumishi. Muwe makini na watu wanaojiita mabishop au waaskofu. Muwe makini na watu wanaoenda kanisani kila Jumamosi. Muwe makini na watu wanaoenda kanisani kila Jumapili. Kwa sababu wengi 85, 95, wengi wanajificha maovu yao kwa kupitia njia hizo. Muwe makini na watu wanaovaa na kujistiri. Sijawaambia mtembee uchi, lakini wengi wanaojistiri wanaficha maovu yao. Nilipokuwa mtoto mdogo, mimi nimezaliwa kwenye familia nilikuwa nategemea ni familia ya watu waliopokea uokovu, familia ya watu wameokolewa. Kwa sababu nimezaliwa naona mama, baba, wakubwa zangu wanaenda kanisani. Kila kitu kabla ya kula wanakiombea, kabla ya kunywa maji wanaombea. Watu walikuwa wanasikiza tu nyimbo za Mungu. Kumbe ndugu yangu ndo watenda maovu, wamejaa maovu, wamefungwa na dhambi, wamejaa hila za ule mwovu shetani. Nikaanza kuona watu wananena kwa lugha, kwa kuomba wanatoa machozi. Nikasema kweli hawa watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe wengi wanaongozwa na mapepo, wengine wanaongozwa na mizimu. Muwe makini na watu kama hao. Ukitafuta dunia nzima, watenda maovu, watenda mabaya, wanafiki, wenye roho ngumu, wenye roho mbaya, ni watu wanaojiita walokole, wanaojiita wameokoka, wanaoongea kwa upole, wanatumia njia ya kuongea kwa upole, eti wanatumia hekima, lakini hekima yao wanayotumia ni hekima ya kidunia. Jiulize, ukikutana na mchawi anakuambia habari yako, umelalaje, umeshindaje? Oh, pole sana, Mungu yupo, Mungu anakuona. Kumbe anakujia usiku kukufinya, kukukandamiza, ndio anakupiga shindano za ugonjwa, anakulisha vitu vimeoza. Lakini mkikutana anakuongelesha kwa utaratibu. Akisikia mtu mbaya anasema ni kumkemea. Yaani wanajifanya kama kondoo wakati ni umbwa mwitu. Munisikize vizuri kwa umakini sana. Nimeona niyaseme. Wakunichukia mnichukie, wakunipenda mnipende, kwangu haina shida. Lakini watu wa kuogopwa wanaojiita ni walokole, munisikize vizuri kwa umakini. Unakutana walokole wanapinga Waislamu, lakini ukiangalia Waislamu mila zao, kuna mengine wanafanya yanaendana na matamko na neno la Yesu Kristo na neno la Mungu. Mengi Waislamu wanaofanya yanataka kuendana, lakini ukiangalia sasa wale wanaosema ni walokole wa Kristo, neno la Yesu Kristo, neno la Mungu hawayafanyi, hawaendani nayo. Walokole, mnajiita walokole wa Kristo, maandiko yanasema tutawatambua kwa matendo. Maana yake tutatambuana kwa matendo. Nitakutambua kwa matendo yako, utanitambua mimi kwa matendo yangu. Lakini wengi wa kuogopwa na kukemewa ni watu wengi wanaojiita walokole, ni wanafiki, wauaji, wachawi, wazinifu, washirikina, wafrimason, waluminati, wanafuga mapepo na mizimu. Lakini mkikutana njiani, eti sisi tunamfuata Yesu Kristo.
Mkosee mtu anajiita mlokole, mkosee mtu anasema amepokea wokovu, muangalie. Mdhulumu kidogo, atakushtaki, atasema tutajuana huko mbele. Sasa unajiuliza anamfuata Yesu Kristo kwa njia gani? Wakristo wengi hawasamehe. Wakristo wengi hawasaidii watu wengine. Wakristo wengi ni wanafiki, ni wanafiki, ni wanafiki.